Ni huko mkoani Pwani. Na sasa tuelekee mkoani Arusha nako ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo kilio cha muda mrefu cha uhaba wa maji katika kijiji cha Kwahogoro wilayani Arumeru mkoani Arusha kinachokadiriwa kuwa na wakazi 10,000 kimepata majibu baada ya kukamilika kwa mradi wa maji safi na salama kijijini hapo.
Mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 umejengwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na serikali na hivyo kuwafanya wakazi hao kuondokana na adha ya maji iliyokuwa ikiwakabili kwa muda mrefu. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa zaidi.
Mradi wa maji uliopo katika kijiji cha Kwahogoro ambao umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha. Mara baada ya uzinduzi huo wa maji, baadhi ya wananchi wakazungumzia furaha yao.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunachota mtoni, sasa hivi tumepata maji.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Meru mkoani Arusha, Dr. Christopher Kazeri, amesema mradi huo wa maji ni miongoni mwa miradi 6 inayozinduliwa na Mwenge wa Uhuru katika halmashauri hiyo.
Na utakagua miradi 6 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.1, na miradi hiyo iko kwenye sekta zifuatazo: sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya mazingira na sekta ya kilimo.
Mhandisi wa maji katika halmashauri ya Meru, Happy Mrisho, amesema mradi huo umekata kiu ya muda mrefu ya wananchi, huku mkuu wa wilaya ya Arumeru Alexander Mnyeti akiahidi kusimamia vyema uendeshaji wa mradi huo.
Walikuwa wanachota maji yasiyo salama ndani ya mifereji iliyokuwepo katika kijiji na kusababisha milipuko ya magonjwa ya. Mradi huu ukikamilika utatoa huduma ya maji safi na salama kwa wanakijiji wa Kwahogoro wapatao 11,681.
Tunatii kupokea maelekezo yako yote uliyoyatoa katika kukosoa na kuboresha miradi yetu.
Mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa Fredrick Ndahani amewataka wananchi kutumia vyema mradi huo wa maji kwani umegharimu fedha nyingi.
Serikali yetu inalenga kutatua changamoto za maji hususan kwa tua ndoa kina mama wote nchini. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu, tumefika hapa tumekuta maji yanamwagika. Sisi tumepita maeneo mbalimbali ambako wananchi wanapata shida sana ya maji. Watu wanaweka mabango, watu wanalia kwa sababu maji hawana. Sasa hii nyinyi mmebarikiwa kuna vyanzo vya maji. Mmebarikiwa kuna mradi mzuri unatumia bilioni na pointi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Bado jicho letu lingali.